Kwani kiongozi hawezi leta gari la maji likaja hapa wananchi wakachota? Si angalau kiongozi ajitolee kwa week ama daily, gari la maji lije hapa watu wachote maji. Wameshindwa hata na Mombasa Cement.
My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yeah, go hit that notification bell.
Do not forget to like, do not forget to share, and do not forget to hit the subscribe button, guys.
Okay guys, welcome back into my channel. If you are new here, please consider do subscribing to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Kwa sasa niko maeneo ya Bangladesh hapa Mombasa. Nimekuja kujua more about Bangladesh, alafu nimempata mjomba hapa, nataka tu anielezee more, pia atuelezee more about Bangla. So kwa majina ni nani mzee?
Kwa majina anaitwa Hamisi Fondo Biria Pingile.
Sasa Hamis, tumekuja hapa Bangla, kwa unaweza tuelezea more about Bangladesh?
Okay, Bangladesh ni kitongoji ambacho kwamba kimeundwa na vijiji saba ikiwemo Bangladesh Center, Nairobi area, ikiwemo Kachimbeni, Majengo, Majengo Mapa, Giriamani, Mkupe. Na Bangladesh miaka ya hapo nyuma kidogo kumekuwa na hali ya usalama ikiwa duni sana. Na kulikuwa ni mahali ambapo kwamba watu wengi walikuwa wanapaogopa. Kulikuwa na mbali na kwamba kulikuwa kunaogopwa, yenyewe kulikuwa kunaogopesha. Maanake ilikuwa kutembea masaa ya saa 11 asubuhi wewe huo umeisha. Na ilikuwa masaa ya jioni jioni wewe unaisha. Ikawa kwamba ni kila mmoja akitembea korido. Lakini nataka niseme ya kwamba kufikia sasa hivi miaka hivi sasa hivi kumekuwa kuzuri nchi, yani mahali ambapo ni pazuri pa kuishi. Bangladesh kwa sasa hivi ni mahali pa amani, ni mahali ambapo kwamba hapaogopeshi tena kama zamani. Ni mahali ambapo kumekuwa na vijana wengi ambao kwamba wanajihusisha na mambo zao za kutafuta riziki kwa halali zao. Pia vile vile ninashukuru, na haya yote ni manufaa ambayo kwamba yamefikiwa baada ya serikali yetu kuweza kuona kwamba inaingilia kati katika kuangazia masuala ya usalama na kuweza kuangalia masuala ya jamii kwa ujumla, ni vipi wanaweza wakaboresha eneo hili kuwa eneo bora zaidi na ikawa eneo ambalo kwamba liko na usalama. Na hiyo basi naweza nikasema kwamba Bangladesh kwa yule ambaye kwamba alikuwa akijua kwamba hapa ni mahali pabovu, ajue ya kwamba sasa hii ndio pahali pazuri zaidi na napapigia upato, kwa sababu sasa hii Bangladesh nimekuja nikagundua kwamba ndio mahali ambapo kwamba maisha ya hapa, pamoja na kwamba Kenya tunalalamika maisha iko juu, tunasema kwamba maisha iko ghali, lakini tunashukuru Bangladesh ni mahali ambapo unaweza ukaishi kwa amani na ukaishi katika yani ile standard ya maisha utakayohitaji Bangladesh utaipata. Utajipeleka mbio peke yako, utajipeleka polepole peke yako, utajipeleka mwendo wa kadri ni peke yako.
Na kuna wakati hapo ulikuwa nasikia hapa Bangladesh mlikuwa na aina yani mfumo wa mapesa, pesa yenu mlikuwa na
Bangla pesa ilikuwepo. Ilikuwepo.
Ilikuwa ina function kivipi?
Na ilikuwa ina function kupitia wafanyi biashara kadhaa ambao kwamba walikuwa kama kikundi hivi wamejiorganize na wakawa wameform hiyo currency na wakawa kwa hiyo wanapata manufaa katika hiyo jamii ambao ama hiyo kikundi ambao walikuwa wanahusika na hiyo sarafu. Yeah.
Alafu hiyo nini ilienda vipi?
Kwa sasa hivi bado inatumika, lakini nadhani kidogo nikiangalia utumikaji wake umekuwa chini kidogo. Nadhani uungwaji mkono kidogo, unajua kitu kikianza ndio kinaweza kikaanza katika hali ya watu wakakipapatikia sana, lakini baadaye huenda labda wengine walikuja wakadrop, ndio maana unakuta sasa haitumiki sana kwa sana. Yani watu kidogo sana ambao bado wako nazo.
Na mambo na tuseme maji ama Mambo na nyumba iko vipi? Kuna mna shida yote ya maji na kupata nyumba? Nyumba kama nyumba unaweza pata nyumba ya kiasi bei gani na maji vipi?
Nikianza kwanza swala la maji, swala la maji ni swala nyeti.
Aha.
Swala la maji bado ni swala ambalo kwamba katika Bangladesh tuna tabu nalo, na pamoja na kwamba serikali zinajaribu kutusaidia, kuna watu private kama Mombasa Cement wanatusaidia, lakini sababu kuu ni ile ambayo kwamba inatajwa kila mara kwamba ni after barabara ile ya main road kule ya Mombasa Nairobi na ilipoanza kutengezwa hapo, basi mifereji ikaweza kwa disrupted, ikakatwa katwa, na sasa ile kuunganisha hizo vitu bado still inajikokota, ambayo ni swali la serikali kuu na ni swala la serikali ya county pia ziweze kushirikiana pamoja na Mombasa Water kuona kwamba inaweza kusaidia mwananchi namna gani.
Aha. Mm. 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 Aha.
Kwa hivyo kwa sasa ni shida, maji ni shida sana. Kama sasa hii tayari, sasa hii tangu wiki hii yote mpaka leo ni Friday, hii eneo halijawahi ona maji.
Aha. Mhm. Ah.
Mimi mwenyewe kwangu nyumbani sasa hivi nimebaki na mitungi miwili peke yake, na mimi niko na familia ya watu 16.
Mhm. Mm.
Mimi mwenyewe ni baba ya watoto 7, mimi mwenyewe peke yangu.
Na viongozi wa huu mtaa wanawaelezea vipi kuhusu hili janga la maji?
Viongozi wa mtaa maelezo yao ni kwamba bado wanashughulikia hiyo issue.
Aha.
Kwa mfano kama juzi tulikuwa na huyu mheshimiwa MCA wetu, sitting MCA ambaye sasa anataka ubunge 2022, Bwana Juma Renson Thoya, ashawahi kuja hapa na watu wa maji, tukaweza kushughulika hapa na pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna mradi ambao sasa hivi uko mtaani ambao kwamba anajaribu pia yeye kufuatilia.
Mhm.
Kuna hawa watu wa shirika Red Cross ambao kwamba wameweza kuweza kushirikiana, wameleta matangi, wameleta maji, but bado wanafuatilia kuweza kupatikaniwa kwa hiyo meters.
Mhm. Mhm.
Na pia vile vile huyo huyo Juma Renson Thoya mwenyewe ashawahi jaribu kuchimba kisima hapa, ingawaje ni vile hiyo kisima haikuwa na mafanikio.
Mm.
Na pia kuna kisima cha county pale Plus pia kishachimbwa, ni vile tu jamii kidogo pia nao walikuwa na ile siasa mbaya, maisha mbaya, hiyo kisima ikaja ikakatwa, ile mashini yake ikaingia chini.
Aha. Ah.
But ilikuwa ni njia mojawapo katika azima ya Juma Renson Thoya kwamba aweze kuhakikisha kwamba anapunguza kabisa hii swala la uhaba wa maji.
La maji.
Ya, anajaribu. Na pia ningependa kusema kwamba wale viongozi wengineo pia waige mfano wake, na pamoja na kuiga mfano wake waweze kuingiza mguu na mikono, waweze kufanya bidii ili janga la maji liweze kusema.
Aha. Okay. Mm.
Angalau kama wakati kama huu ambao hatuna maji katika wiki hii, kwa wale viongozi unashindwa, kwani kiongozi hawezi leta gari la maji likaja hapa wananchi wakachota?
Aha.
Si angalau kiongozi ajitolee per week ama daily, gari la maji lije hapa watu wachote maji.
Ah. Aha.
Wameshindwa hata na Mombasa Cement, private sector.
Ah, ah, ah.
Ni mtu ambaye amejitolea. Mombasa Cement na serikali wapi na wapi?
Ya kweli.
Ikiwa yeye anaweza, serikali haiwezi kwa nini? Na mtu atakwambia anataka bunge, mtu atakwambia anataka governor, mtu atakwambia anataka women rep, na hawezi saidia watu wa chini namna hii.
Mm.
How are you going to get that chance?
Mm.
So wale viongozi lazima wajitume. Bila kujituma haitawezekana.
Mhm.
Mimi ninaamini mtu kama Juma, sisemi kwamba nampigia kampeni, but ni kijana ambaye nimemuona kwamba anajaribu kuautika kadri ya uwezo wake.
Ah. Ni mfanyikazi.
Unaona hata hii barabara iko hapa, ni yeye ndiye alikuja akailima.
Ah.
Hii barabara iko hapa, yeye ndiye amekuja akailima, ameiteremsha chini, na lengo lake ni aje aimalizie.
Aha. Aha.
Ile tu kidogo kulikuwa na changamoto za hapa na pale.
Ah.
So mtu kama huyo unaweza mreti aje?
Ah.
Si ni mtu ambaye ana bidii, ni vile tu hana pesa, kipato chake ni kidogo, anang'ang'ana, hawana pesa za development katika hiyo bunge lao la county, lakini anajaribu.
Eh, eh, kweli. Mhm. Mm. Aha.
So ingekuwa viongozi wengine pia wana initiative kama hizo, tungekuwa mbali bro.
Ah, kweli.
Yeah.
Tunaelekea uchaguzi bado masiku kama 100 na kitu hivi.
Kama 150, 140 hapo.
Sasa unaweza elezea vipi vijana? Kwa sababu most of vijana wengi wao wanatumika sana na hao wanasiasa kuzua rabsha nini. Unaweza elezea nini vijana?
Mimi nataka niambie vijana, and this message isambae.
Mhm.
Vijana kwa sahihi lazima tuamuke kwanza, tujikubali venye tulivyo, tuweze kuangazia masuala ambayo kwamba yanatuhusu sisi kama vijana.
Mm.
Wakati tunaenda, yani mimi si kijana, wacha nijitoe hapo. Mimi naambia vijana, tafadhalini tusikubali kutumika vibaya na wanasiasa.
Mm.
Mwanasiasa ako hapa sasa hivi anakuwa na mtu wa maana kawe kama kijana, lakini tatizo ni kwamba anapoingia pale kwenye kiti hautamuona tena, na hata ukimfuata pale kwake utaambiwa alisafiri na yuko ndani.
Aha. Mhm.
Hatutaki vijana watumike vibaya. Vijana sasa hivi wananunua pombe, wanapewa 50 50, wanapewa 100 100, wazue vurugu.
Kama wewe unasapoti mtu fulani, haina haja ukaharibie yule ambaye kwamba humsapoti.
Kweli.
Uacha auze sera zake na huyu mtu wako pia auze sera zake. Haina haja utumike vibaya. At the end utakuwa wewe kijana unatumika vibaya, unaenda kuzusha vurugu, na tatizo ni kwamba hautamuona mtoto ama ndugu yake yule kiongozi ambaye amekutumia vibaya katika ndani ya ile vurugu.
Kweli.
Mimi hata naweza kumwambia kijana, ikiwa yule kiongozi anakuambia kwamba nenda ufanye vurugu hapa na pale, ama nenda uharibu mkutano fulani, si umwambie alete huyo mtoto yake akae komanda ya hiyo jeshi ambayo anataka kutengeneza.
Kweli.
Manake kama hawezi fanya hiyo kitu, basi hiyo kitu si kitu ya kufanya, wachana nayo.
Siku zote. Kweli.
Kwa hivyo sasa mimi kitu ambacho naweza sema ni tupreach amani. Lazima amani idumu wakati huu ambao kwamba tunaangazia hizi mambo na kampeni, hata siku za uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, kwa sababu amani ni mimi na wewe na yule mwingine, tushirikiane.
Aha.
Serikali ukisema serikali saidia, serikali saidia, wewe kama wewe umefanya nini kwa serikali? Because wewe kama ni kijana na utakuja kuleta vurugu, si unasababisha serikali unaipa mtihani.
Kweli.
Halafu kijana akishikwa anaenda anaanza kujiona kwamba ameteseka katika mikono ya serikali na yeye ndiye ameanzisha hiyo vitu. Kwa hivyo lazima vijana wakae ngangari na wachague mtu sera yake. Sahii kama sahii mnaweza ambia watu hii Jomvu ama Kenya hii, tuachane na mambo ya six piece boss, tuangalie mtu chenye ambacho anatuuzia.
As an individual, yeah. Angalia mtu, kweli.
Atuuzie sera zake, tusikie sera zake, tukubali sera zake, tuchague mtu kulingana na venye yako. Haijalishi uko Jubilee, haijalishi uko ODM, haijalishi kama saa zile tulijitia kwenye maji makubwa sana hata six piece, alafu wengine hata hatujawaona hapa, hata mwingine hata sante hajawahi leta hapa, eh?
Sasa ile tano kweli.
Kuna mtu ambaye anakwambia hati yeye ni senator ama ni women rep, hajawahi onekana hapa siku nyingine. Tulimpa hiyo kura saa hiyo, tukahesabu kura, tukasherehekea pamoja na ndio tukapesana hiyo siku.
Aha.
Alafu mtu atakuja tena akwambia nataka kura, aitoe wapi? So hawatuthamini boss. Kama hawatuthamini hata sisi lazima tuwathamini.
Kweli.
Eh? Saa hii kuna wengine wanasema hata kura hawatapiga.
Kweli.
Maanake unapigia mtu ambaye alafu ataenda, hutamuona tena. So mimi nahubiri ni amani tu ndio nataka.
Sasa comments nimetoka kwa mzee umesema Juma.
Mzee Fondo, Mzee Fondo.
Saa anaongelea kuhusu Bangladesh venye vijana wanaendelea na maisha yao. Anahubiri sana amani. So let us meet in the next video. Bye.
Do not forget to like, do not forget to share, and do not forget to hit the subscribe button, guys.